Unatetea Wayahudi ambaye hawako hapa. Jitetee nafsi yako. Wewe ambaye leo umemkubali Yesu.
Sikiza ndugu yangu.
Je, huyu Yesu ambaye unamwamini alikuwa dini gani? Je, kumfuata
Hiyo
Salamu alaikum.
atakusaidia?
nitakujibu.
Wewe na Wayahudi ni
Tafadhali
Alhamdulillah, kwema.
wapi na wapi?
ujue unajaribu kunitoa kwa hiyo njia, lakini wacha nimalize kwanza,
Malindi, Malindi huku bana.
Haya, tumia akili.
nitakujibu. Umenipata ndugu?
Haya, tumia akili.
Naam, niambie.
Nitakujibu. Hebu nisomee Marko, tunataka kujua maana yule ndugu alisema kuwa
Lakini usiende sana.
Ah, niko Malindi huku.
je, Yesu alikuwa nini Uyahudini ambao ni Israeli na alihubiri kule.
Tena gari yenyewe ina shida shida kiasi. Eh.
Je, wewe ni Mgiriama hapa ulipataje hili neno? Yesu hakuhubiria. Nataka nimjibu pale. Marko 15 16 15.
Ah.
Hebu nisomee.
Haya, soma.
Aha.
Sasa hivi tumeenda kwa swali. Ameenda kwa swali yake, ametoa andiko.
Marko 16:15 Marko inasema 16:15 Marko inasema hivi, iko wapi 16:15?
Mm. Ndiyo, ndiyo. Basi tuko huku dawa bana. Malindi iko Kisumu ndogo hapa. Hiyo sauti unaosikia basi ndio hivyo tunaendelea hivyo.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mm.
Aaminie na kubatizwa ataokoka,
Sawa sawa.
Mpe mic.
asiamini atahukumiwa.
Anataka mic. Ehe.
Akasema enendeni kote ulimwenguni mkalihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ah. Ah, sawa shaka.
Na
Kote nini? Ulimwenguni. Alikuwa anawaambia Waisraeli wachache wenye wamekubali nini? Maandiko ya nani? Ama mahubiri ya Yesu Kristo.
haya, subiri.
Ndiposa akawaambia enendeni kote ulimwenguni mkaihubiri kwa kila kiumbe, aaminie
Ubarikiwe. Na kubatizwa ataokoka.
na kubatizwa ataokoka.
Tulia, tulia kidogo.
Kidogo kidogo tu ndugu, kidogo tu.
Umeongea sana my brother. Nipe time pia mimi niongee. Brother, my brother.
Weka tu sawa tu kidogo. Yaani nataka kumweleza kwamba huu unaitwa wakati wa uliza ujibiwe. Lakini ndugu yetu anaongea kwamba subiri, subiri kidogo. Yaani kwa ufupi anataka kuhubiri.
Hebu naomba Muhammad usongee kidogo.
Sio debate sahihi. Sahihi ni uliza ujibiwe. Unauliza swali unajibiwa, alafu naye anamuuliza swali anajibu, na yeye anakuuliza swali unajibu.
Yaani wakati wa topic tulipatiana 20 minutes 20, 15 10 10. Saa hii ni wakati wa kuuliza. Wewe umekaa hapo unataka kufundisha. Sio wakati wa kufundisha, ni wakati wa kuulizana. Kwa hivyo ukiuliza na kujibu, nikiuliza unajibu, ndio topic. Si nyamaza nyamaza. Saa hii umetoa andiko ukasema Yesu alitoa agizo kwa wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Ina maana ulimwenguni kote. Swali, hii ulimwengu kwako ndio imekutatiza. Ilipotajwa ulimwengu ukadhania pia Kenya ilikuwa ndani. Si kweli. 12:19 Yohana.
Watu wanaenda hivyo sasa. Unasikia? Bora mwalimu.
Ukisikia ulimwenguni kwa mujibu wa Biblia Kenya haipo. Twende mwalimu.
Yohana 12:19, kitabu cha Yohana nasema kwenye kuandika 12:19 inasema
12:19. Naam. Twende. Naam.
12:19 niko hapo mwalimu, nasema hivi 19 inasema
Inasemaje? Na sijajua kama kisomo kipo kesho eh.
basi
Naam. Basi.
Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, muone kwamba hamfai neno lolote.
Naam. Mwaona kwamba hamfai neno lolote?
Tazameni, ulimwengu
Tazameni ulimwengu, ulimwengu.
umekwenda nyuma yake.
Swali, ulimwengu umekwenda nyuma yake. Nyuma ya nani? Ilikuwa nini imeendelea? Anza 18 ndio ujue nini.
18 inasema,
Ukisikia ulimwengu si Kenya, Somalia, Uganda. Ulimwengu maana yake ni watu waliomfuata Yesu kwa wakati wake. Soma andiko.
na kwa sababu hiyo mkutano walikwenda kumlaki,
Kwa sababu hiyo mkutano walikwenda kumlaki Bwana Yesu. Kwa hivyo Yesu alikuwa akiingia, watu wakaenda kumlaki. Twende.
kwa kuwa wamesikia ya kwamba
Kwa sababu hao watu wamesikia ya kwamba amefanya ishara hiyo.
amefanya ishara hiyo. Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao,
Basi kwa hivyo watu walipoenda kumlaki, Mafarisayo wakaongea wao kwa wao.
wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba haifai neno lolote.
Ehe. Asante.
Tazameni, ulimwengu
Tazameni ulimwengu, ulimwengu.
umekwenda nyuma yake.
Kwa hivyo waliokwenda kumlaki Bwana Yesu ndio Biblia inawaita ulimwengu, Sio mimi na wewe hapa Kenya. 17:9 Yohana.
17:9 Yohana inasema kwenye kuandika.
Na
17:9 kitabu cha Yohana inasema 9 muhimu sana.
inasemaje?
Inasema mimi
Na Yesu asema mimi Yesu
nawaombea hao, siombei ulimwengu.
mimi nawaombea hao, Mpe
Anayo
Yesu anasema mimi nawaombea hao, siombei.
Baridi.
Ulimwengu kulingana.
Swali, hao ni kina nani na ulimwengu ni nini?
Hiyo ndio nikukwambia ndugu yangu, Yesu alikuja kwa wana wa Israeli na wakamkataa.
Kristo, someni, someni,
Yesu asema,
Umenipata?
msiende na mkumbo, msiende na mkumbo, someni.
sikiza, Yesu asema mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu.
Hiyo ndo ni ushauri naweza nikawapa ni huo.
Hao ni kina nani?
Ni Wayahudi.
Mpe maiki sasa.
Umenipata? Ndio nikakwambia sikiza.
Amejibu vizuri, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki. Anasema hivi, hao ni Wayahudi.
Njoo huyo ndio.
Kweli yako 15:24 Mathayo
inasema 15:24 kitabu cha Mathayo inasema kwenye kuandika 15:24
inasemaje? Yesu hajatumwa kwa watu wote ulimwenguni, no. Hao na brother amesema hao ni Wayahudi.
24
Yesu anasemaje?
15 akajibu akasema,
24. Yesu akajibu akasema,
tena in capital letter, sikutumwa
mimi Yesu sikutumwa
ila makondoo waliopotea
ila kwa kondoo waliopotea
wa nyumba ya
Israeli. Brother akasema Wayahudi walimkataa. Je, swali, Wayahudi Yesu walikukataa? 4:14 Luka.
4:14 Luka inasema kwenye kuandika maandiko matakatifu 4:14 inasema mwalimu wangu 4:14 kitabu ni cha Luka inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Now inasemaje? Now Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya, habari zake
Asante. Ndio.
zikaenea katika nchi zote za kando kando, za kando kando.
Asante.
Naye
Naye
Nane.
alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
ambao Mayahudi walikuwa ndani,
akitukuzwa akitukuzwa
akitukuzwa na nani?
na
Watu wote.
watu wote.
Sasa kwa hivyo Yesu alihubiria Wayahudi, baada ya kumwamini wakamtukuza. Kwa hivyo sema walimfukuza, walimtukuza wakamwamini. 8:31 Yohana, malizia hapo.
8:31 Yohana.
Hapo sasa, hapo ndo penyewe sasa,
Overdose mwalimu hiyo.
Now
Una overdose.
hapo ndo penyewe hapo.
unajua ni mwanafunzi huyu, nimfunze polepole aelewe.
Kuwa mpole.
Haya. Pastor, tuambie mada ya kesho inasemaje?
8:31 31 nasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Basi Yesu Rudia tena.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini anayo.
Basi Yesu, basi Yesu mpe. Yesu akawaambia wale Wayahudi waliofanyaje?
Nimekupata vile umeongea.
Ngoja, Yesu akaongea na Wayahudi waliofanyaje?
Nimekupata.
Kwa
Waliomwamini
Sasa Yesu.
hivyo Wayahudi walimwamini nani?
Yesu.
Na wewe umesema walikataa kumwamini nani?
Yesu.
Kwa hivyo tukuamini wewe ama tuamini Yesu?
Sikiza basi.
Nasikiza.
Nisikilize. Ni sawa? Kwa saizi, wacha nikuulize swali.
Uliza.
Unijibu. Kwa saizi, kuna Myahudi anaamini Yesu saizi?
Mpe maiki. Anauliza, je, kuna Wayahudi wanaamini? Pastor anasemaje?
Anasema nimpe yeye. Asema nimpe yeye, na kuna swali limeulizwa.
Jahazi inataka kuzama.
Inataka kuzama.
Huyo ndio msilimisha pastor.
Marubani
Pastor. Mchungaji.
wanashauriana kidogo.
Haya.
Wanasema kuna andiko kidogo wamelisahau. Wanataka.